Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijuni biha min dhulumatil wahmi wa tukrimuni biha binuril fahmi wa tulihu li ma ashkala ataufahimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'luma wa ta'lim wa tadhakura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa' wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawasal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wa sallama wa alihi wa sahbihi ajma'in, wa natawasal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama al-Sheikh Muhammad bin Sheikh Ayub, nafana Allahu bihima amin. Naam, tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Ukurasa wangu mimi kwa kitabu changu ni ukurasa wa 47. Faslun, hii ni faslu fi ahkami talaq, katika hukumu za talaka. Tulioa tukala pilau, leo tuacha sasa. Faslun fi ahkami talaq, hii ni faslu katika hukumu za talaka. Wa huwa lughatan, na wakiluha halul kaidi, ni kufungua pingu, mwaita pingu za maisha, kufungua pingu au kufungua kifungo mlichofungiana mume na mke. Wa shar'a ismu lihali kaidi nikah, ni jina melo vizuri la kufungua kifungo cha ndoa. Wa ushtatu linufudhihi, na kuna sharitiwa ili talaka ipite atakilifu, huyo mume anayeacha ni mukallafu, sio mume mdogo, mume kijimume ambacho akija balegha akiwezi kuacha. Sawa. Wa yushtatu linufudhihi, na kuna shartiwa kupita kwake talaka atakilifu, kukalifiwa na sheria, kukalifiwa na sheria maana ni mtu aliyebaleghe. Wal ikhtiyaru, na khiari, yeye mwenyewe khiari yake kaamua amwache mkewe, hakushikiwa bunduki. Kama umeshikiwa bunduki mwache mkeo, ukamwacha kwa kuogopa ile bunduki, hujamwacha. Bunduki ikiondoka waendelea na mkeo kama kawaida. Tuelewana? Lakini amekuja mtu wa Yanga akakushikia bunduki, we mtu wa Simba, akwambia lazima mwache mkeo, umeelewa? Usikubali. Akiondoka tu ule mtu wa Yanga na jibunduki lake, mrudie mkeo mtu wa Simba. Ama sakranu, ama mlevi, fayamfudhu talakuhu uqubatan lah, umeelewa? Ama mlevi itapita talaka yake, kutapita kuacha kwake, uqubatan, hali ya kuwa ni adhabu apewa. Kwa nini ulewe? Kwa akijifanya tokeni hapa nyumbani mmekuacha sijui, mwongo, kamwacha kweli. Eda ikimalizika endolewa, aliye paka ule ulevi umahare, si ujifanya ni hodari we. Wa ama sakranu, ama mlevi, fayamfudhu talakuhu, itapita talaka yake, ukubatan la, hali ya kuwa ni mateso kayekewa na Mwenyezi Mungu. Kwa nini ulewe? Mwanaelewa? Lakini watalaku dharbani, na talaka ni namna mbili, swarihun wa kinaya. Kuna swarih ambayo iko wazi, wa kinaya na fumbo, zote ni talaka. Watalaku dharbani, na talaka ni namna mbili, swarihun wa kinaya, kuna iliyo wazi na fumbo. Leo itabidi tutulie vizuri tuelezane, maana katika talaka kinaya ni hizi talaka mnazoachana kwenye simu na meseji, zile ni talaka kinaya. Mume kamtumia meseji mwanamke, nimekuacha, ni lazima tupate sauti yake tumuulize, alafu atamke, e bwana, ile meseji ulioituma ndiyo vile vile umemwacha kweli mkeo? Nimemwacha kama nilivyotuma ile meseji, ndo kaachika. Twaelewana? Lakini meseji tu haijamwacha. Twaelewana? Lakini watalaku dharbani swarihun wa kinaya, kuna swarihi ambayo ni waziwazi na kinaya fumbo. Faswarihu ma la yahtamilu ghairu talaq, ni ile ambayo haichukui haiwezekani isiyokuwa talaka. Hiyo ndio swarihi, kwamba mkuachwa tu, hakuna vinginevyo. Wewe nimekuacha, wasubiri lini sasa?
Amwa nataka mashahidi, nataka nini mashahidi wa kubeba kuni, wa kubeba mizigo nini? Mwanaelewa? Lakini walkinaya tutahtamilu ghairuhu, talaka kinaya inachukuana vitu vingine. Tuelewana? Lakini wala talfadhu zawju swariha, wala hatotamka mume talaka swarihi, wakala afu akisema lam arid bihi talaka, hatutamzingatia, itakuwa yana kichaa. Umesema talaka swarihi, nimemwacha mke wangu fulani talaka mbili, alafu wasema sikukusudia talaka. Maneno gani haya? Kama uliandika sawa, tutakusikiza, ni kinaya kuandika, lakini kutamka, shekhe, mmekusha. Mwanaelewa? Lakini wala utalafadha zauju, uelewe vizuri ibada. Lau alitamka, maana kutamka tayari ni swarihu. Azauju biswari, tena katamka swarihi wazi wazi, twaelewana kwamba nimemwacha mke wangu, alafu wakala lam aridi bihi talaq, sikukusudia kwa kusema vile, sikukusudia kuacha. Maneno gani? Lam yuqbal kauluhu, haitakubaliwa kauli ya mume huyu, haikubaliwi ng'o, amemwacha na eda ikimalizika aolewa na mwalimu Abeni, nenda naambia ya shauri zako sasa. Faswarihu thalathatu alfadhi, talaka swarihi, talaka ya waziwazi ni talaka tatu. Thalathatu alfadhi ni matamshi matatu. Faswarihu, talaka swarihu, thalathatu alfadhi ni matamshi matatu, ni kusema at-talaq, umeelewa? Wa mashtuka minhu, na kile ambacho ushtuka minhu kimechukuliwa kutoka kwenye neno twalaqa, kuacha. Katwalaktuki, nimekuacha wewe mke, au anti twaliku, au wewe ni mwenye kuachika, au mutwalaka, au wewe ni mwenye kuachika, vyote sawa. Hiyo ndio twalaka nini? Swarihu, mwanaelewa? Lakini walfiraku waswarah, na kusema faraktuka pia nitalaka swaraha, wasara sarahtuka, yote nitalaka swaraha. Kafaraktuka wa anti mufarakatun, wewe ni mwenye kuachika. Wasarahtuka wa anti musarrahatun, wewe ni mwenye kuachika. Hizi zote ni twalaka swarihi, twalaka wazi wazi, sawa. Wa mina swarihi aidha, na ni katika talaka swarihi vile vile alkhulu, kumwacha kwa khului. Kumwacha kwa khului ni kumwacha kwa badali. Tuliisoma nafikiri hiyo hukumu juzi hapo juu, eh? Kumwacha mwanamke kwa badali, sawa. Indhukira almal, endapo ilitajwa hiyo mali ikajulikanwa. Wakadhal nini
Musaadati.
mufadati, yenye kufidisha, na vile vile yenye kufidisha au kujikomboa ile, eh? Wala yaftakiru swarihu, haitaji talaka swarihu, haitali wala yaftakiru swarihu talak, wala haitaji talaka swarihi ila niyya, haihitaji nia. Ukitamka hata kama umelewa, hata kama ukunuia, wewe ndio umeacha. Na mambo haya sasa hivi yamezidi, watu wanaleta mchezo sana na talaka. Watu wajiachia kila siku, mtu akaa na mke azini naye aona ni mkewe. Kwa kupenda kusema sana, ambiwa mtu ana hasira sana, yeye hawezi jizuilia, hawezi jikaza. Alafu kile kijitoto bado akipenda. Anayewampenda mbona una maneno mengi, hujikazi, huvumilii. Tabu bwana, tupata dhambi tu. Mtihani huu. Wala yaftakiru swarihu talak, wala haitaji swarihu talak ila nia, haitaji nia. Wa ustathna, uvuliwa almukrihi ala talaki, almukrahi basi kwa fataha ya re, mwenye kulazimishwa juu ya kuasha. Huyu swarihuhu kinaya tun, swaraha yake ni kinaya fi hakihi, katika haki yake. Inawa waka wa ila fala, akinuia inatuka, asiponuia haituki. Ndio ule mfano niliosema, limekuja jitu hapa jikubwa lina nguvu, lapiga ngumi kama Nyerere, umeelewa? Ala kuambia bwana muache mkeo, limeshika bastola kama Arnold Schwarzenegger vile, umeelewa? Ukamwacha yule mke, basi ukimwacha mke yule kwa kuwa umelazimishwa, hajaashika, utaulizwa kwani vipi, nia yako ndio umemwacha kweli au bado amtaka mkeo? Kama bwana basi vimekwisha, kama ishatokea hivi basi inakuwa ni kinaya. Tawa tuelewana. Lakini fa innawa bil kinaya, au nimeruka, Walkinayatu ndio kullu lafdhin, na talaka kinaya ni kila tamko, ihtamala talaq, limechukua talaka, wa ghairahu, na isokwa talaka, lakini wayaftakiru ila niya, talaka kinaya inahitajia nia. Walkinaya tuna talaka kinaya, kullu lafdhin, ni kila tamko, ihtamala talaq, limetukua talaka, wa ghairahu, na isokwa talaka, alafu wayaftakiru ila niya, inahitajia talaka kinaya kuhitajia nini? Nia. Fa inawa bil kinaya, akinuia kwa hiyo fumbo atwalaq, waka inatuka, wa illa, kama sivyo, fala, haituki. Wa kinayatu talaki, na fumbo la talaka, ka anti bariya, sawa, khaliyatul ilhaki bi ahlik wa ghairi dhalika, kama kumwambia anatalaka kinaya kama antibariya, wewe ni mtakatifu, maana huna mume wewe. Khaliya, meelewa, wewe uko peke yako, ni mpweke, uko pweke, huna mume. Au ilhaki bi ahliki, nenda kakutane na jamaa zako, nenda kakae na watu wako huko. Haya ndio matalaka mafumbo eh? Wa ghairi dhalika, nasokwa mimma huwa min almutawalati, miongoni mwa ambao fil mutawalat, ndio eh? Ya katika vitabu vyenye kukunduliwa maneno eh? Walimu tuelewana, lakini Wanisau fihi, na wanawake katika kuachwa, ai fi talaq. Wanisau fihi, na wanawake fi talaq, katika kuachwa, dharibani, namna mbili. Dharibun fi talakihinna sunna wa bid'atun, kuna namna moja katika kuacha ni suna na kuna namna nyingine kuacha ni bid'a. Wanisau fihi, na wanawake fihi, ai fi talaki, katika talaka, dharibani, namna mbili. Kuna dharibun fi talakihinna sunnatun, kuna kundi, kuna namna katika kuacha wanawake hao ni suna. Wa bid'atun, na kuna wengine ni bid'a kuacha. Wahuna dhawatul haid, nao ni wale wenye hedhi. Sawa. Wa arada almusannifu, amekusudia mtunzi wa kitabu hiki, bisunna, kwa kutamka neno sunna, atalaqul jaizu, talaka inayojuzu. Ndo akasema bisunna, anakusudia talaka nini? Jaiz, yenye kujuzu. Walbid'atu, na amekusudia kusema bid'a, atalaku alharam, talaqul haram, talaka ya harama, ya haramu. Atalaqul harami, talaka ya haramu. Atataja moja moja, sio katatizika, umeelewa? Fasuna, talaka suna ni ipi? Iti kuacha kwaweza ukawa suna? Ndiyo, kuna kuwa ni suna kuacha. Anyuki azauju, ni kuitusha mume atwalaka twalaka fi tuhurin ghairi mujamiin fihi, amwacha mke katika twahara ambayo hakumjamii twahara hiyo. Twaelewana? Aliingia hedhini yule mwanamke, kwa hiyo tuna hakika hana mimba, maanake kaingia hedhini, sawa. Alipoingia hedhini paka kumaliza hedhi, sasa apate lile jambo, wewe hukumjami, wamwacha katika tohara ile. Hii ni suna, umefanya vizuri, maana umeepusha wasiwasi, ataondoka na mtoto hapa kwangu au hana mtoto, ndio ikaitwa ni suna. Twaelewana? Lakini fasuna anyuki azauju, ni kuitusha talaka mume, atwalaka fi tuhurin, katika tohara, ghairi mujamin fihi, ambayo sio aliyomjamii mwanamke katika tohara hiyo. Walbid'atu, na talaka bida anyuki azauju talaka, ni kuitusha mume talaka fil haidhi, katika hedhi. Alianza kule mwanzo wa kitabu chetu, unakumbuka? Wahunna dhawatul haidh, unakumbuka pale mwanzo pale wanawake wanaoacha katika hedhi ni bida. Kauli nyingine ni haramu hasa, maana utaka ulete tabu, utaka utatize wewe, tutajuaje ili tumbo? Si mwanaelewa? Lakini walbid'atu, na talaka bida, anyuki azauju talaka, ni kuitusha mume talaka fil haidhi, katika hedhi, au tuhurin jamaaha fihi, au katika tohara ambayo yeye mume alimuingilia yule mwanamke katika tohara hiyo kisha amwacha. Sasa umwachaje? Mbona utatutatiza? Sawa. Wadharibun, na kuna nyingine, laisa fi talakihinna sunna wala bida, hakuna katika kuacha kwao usuna wala hakuna bida ubida. Wahunna arba'u nao ni wanawake wanne. Wahunna arba'u, nao hawa ni wanawake wanne. Aswaghira ni yule swaghira mdogo, wal aisa, na mwenye kukoma yule ambaye haingii kwenye damu. Wa hiya allati inqata'a haidhuha, ni yule ambaye imekatika hedhi yake haingii hedhini. Sasa kipimo chetu ilikuwa ni hiyo hedhi, naye haingii hedhini, aachwa tu saa yote tu, hakuna suna, hakuna bidaa tu, mwanaelewa. Walhamilu, na mwenye mimba. Sasa mtu ambwa yuko yule mwanamke nitaka nimwache, lakini ana mimba yule. Sasa mimi naona vibaya kumwacha ana mimba, naona subiri subiri kwanza. Una nini wewe? Hebu soma bwana, ujifanyia tu mambo tu. Huyo ndio mzuri kumwacha, maana hakuna utata, ana mimba yako. Tuelewana? Lakini usijitie kakasi tu bure kama waweza kuacha kweli. Lakini muongo, ukimwona mtu enda kwenye ugomvi akuagaaga, uje muoga ate kwenda kupigana. Na ukimwona mtu mimi nitaka nikamwache yule mke wangu, muongo ate kumwacha, usimwamshauri lolote, muangalie tu. Wewe muole tu, jifanye ndio, oho, haya bwana, inshallah. Umeelewa? Akutafutia fitna huyo. Kuvunja ndoa ni sawa sana kuvunja nyumba. Hakuna alotaka kuvunja nyumba akienda kwa mkandarasi, sijui akienda manispaa, akienda jiji, hakuna. Achukua nyundo tu akavunja, si ndivyo? Kwa anataka kuacha bwana, aamua tu, mimi naacha leo. Anayetaka kuoa ni sawa anayetaka kujenga. Huyo atatafuta watu wakamposee, wakafanyeje, kile kijoto kitoto kikaangaliwe, chafaa hakifai, nchembamba ni huyo mnene kama guzo la nini, vyote akapatilizwa hayo, umeelewa? Maana wataka ndio binau ya kutaka, lakini wataka kumwacha, ni ushupavu wako tu kama waweza. Twaelewana? Lakini walhamilu walmuhtaliatu, na mwanamke aloachwa kwa khului, alati lam yudkhal biha zauju, ambaye akumuingia mwanamke mume. Walmuhtaliatu, na mwanamke aloachwa kwa khului, alati lam yudkhal biha zauju, ambaye hakumuingilia mume. Sawa, tunakwenda wayankasimu talaq, tunakwenda zitagawanyika talaka biitibarin akhar, kwa mazingatio mengine itagawanyika tena talaka ila wajibi. Kuna talaka hiyo ni wajibu, sharti uache. Katolaki lmaula, kama kuacha kwa mtu aloapa ilai, huu ni lazima aache. Kama mwanamke umepiana naye ilai siku ya Ijumaa, mtu mkatiana kwenye majeneza, mkafia mkaapa vile viapo vinne sijui nini, baada ya pale ni talaka tu, hakuna kukaa pamoja. Maelewa? Lakini ni wajibu. Katwalaki lmuli, kama talaka ya mwenye kuwapa ila juu ya mwanamke. Hakuna talaka mandub. Katwalaka timrati ghairi nini mustakimatil hali, kama kumwacha mwanamke ambaye si mwenye hali ya kulingana sawa sawa sawa. Kasayiatil khulki, kama mwenye tabia mbaya mbaya, haeleweki eleweki, huyu naye kuna suniwa kumwacha. Mwanamke mwenye mambo ya ovyo ovyo ni suna kumwacha pia, siwanaelewa? Lakini ndo kila siku ona maji message ya wanaume magumu gumu atumio mke, bado unaye tu, ni suna umwache, utakuwa mpumbavu, utakufa wewe na presha na masukari bure. Mwache, wako wengi hawa barabarani. Anani huyo? Mwanaelewa tiki? Wa mandub, na kuna talaka mandub yenye kusuniwa. Katwalaki mraatin, kama kumwacha mwanamke ambaye ghairi mustakimatil hali, hali yake haikunyooka. Kasayiatil khulki, kama mwenye tabia mbaya. Na kuna nyingine ni makuruhu, ni makuruhu kuacha. Katwalaki mustakimatil hal, kama kumwacha mwanamke ambaye hali yake imenyoka, hana tabu, maskini ana adabu, umeelewa, si mkorofi, hana kasoro za ovyo. Kasoro nyingine ni vitu jibila umbile, zisamee, zipuuze, mwanaelewa. Lakini kasoro ya wanaume hii mimi ndo sikubali hata siku moja. Hii usikubali ukajifanya ni umbile lake huu mwanamke wangu apenda zafa sana. Wewe una kichaa kweli wewe. Mwanaelewa? Lakini wa haramu, na kuna talaka hiyo ni haramu. Katwalaki albida, ni kama ile talaka bida kumwacha mtu ndani ya hedhi, eh? Wakati sabaka imetangulia. Twende. Washara alimamu atwalaqul mubah, ameashiria imam talaka mubah pia ambayo ina ruhusa hiyo kuifanya. Umeelewa?
Bitwalaki man la yahawaha, ni bitwalaki kwa talaka man ya mwanamke ambaye la yahawaha zauju, mume hamtamani mke huyo. Amekwenda yule mke, sijui ni umri umezidi maskini, sijui ni nini, ikawa tena humtamani tena, wamuona ovyo ovyo, muona kakasi, mwache. Umeelewa vizuri? Ni kitu pia nacho hiki ni mubaha, kinaruhusiwa. Wala tasmaha nafsuhu, wala haiwezi kujikaza, haiwezi kusamehe nafsi yake, bimunatiha, gharama zake, bila stimtai biha, pasi na kustarehe naye. Huko tayari kumnulia vijora tena, huko tayari kumnulia tena dhahabu, maana hustarehi naye, basi huyu mwache, sitafute tabu bure. Mwanaelewa? Lakini hiyo haitwa talaka mubah. Sheikh ameiongeza. Wa ashara al-imamu at-talaqu al-mubah, ameashiria Imam talaku mubah bitalaki man, kwa kumwacha mwanamke ambaye la yahawaha zauju, hamtamani mwanamke huyo mume, wala tasmaha, wala huyo mume haiwezi samehe nafsuhu, nafsi yake, bimunatiha, kumpa gharama mke huyu, bila stimtai biha, pasi na kustarehe naye. Hamwache mwanangu kwa salama bila matatizo. Vipi, muda upo umekwisha? Kwa hiyo tusimame hapo. Haya, inshallah hata kande ndogo pia nkande, bora tumekula, au sio jamani? Si Simba si mlimfunga Yanga goli moja tu. Goli ni goli tu. Watu wa Yanga Tanzania leo, kesho nitashika Simba inshallah. Bwana.